Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na utaratibu wetu wa kuulizana maswali ya usuli wa dini yetu ya Kiislamu. Kwanza, kabla tujaanza kuulizana, muulizwa anajitambulisha kwanza jina lake na sehemu anayotoka.
Kwa majina naitwa Shabani Abubakar, natokea katika tawi la Ntobo.
Saide Azam Muhammadi Al Jinah, muasisi wa Pakistani, alimteua Hadhrati Muhammadi Zafrullah Khan kuwa nani?
Aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa mambo ya nchi za nje.
Hadhrat Muhammad Zafrullah Khan alifariki lini?
Alifariki tarehe 1 Septemba 1985.
Unajua nini kuhusu Islamabad Telford, Uingereza?
Tarehe 18 Mei 1984 Khalifatul Masihi wa nne aliagiza kujenga vituo viwili vya mahubiri nchini Uingereza.
Unajua nini Nasr Baghi, bustani ya Nasr huko Ujerumani?
Ujerumani ilijengwa Nasr Bagh na Uingereza ilijengwa Islamabad. Vyote viwili vilitumika katika hafla mbalimbali na mikutano ya mwaka.
Taja jina la mama wa kwanza Muahmadia aliyeuawa shahidi.
Bi Roxana, yeye alifariki tarehe 9 Juni 1986 mjini Mardan, Pakistan.
Mubahala ni nini?
Mubahala ni kumwombea laana muongo.
Hadhrat Khalifatul Masihi wa nne radhiallahu anhu aliitolea dunia nzima changamoto ya mubahala lini?
Alitoa wito wa mubahala kwa ulimwengu wote, kisha alirudia mwaka 1997.
Lini Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya iliadhimisha jubilii ya miaka 10 sherehe za kutoa shukrani?
Mnamo 1989 ilisherehekewa siku ya kutoa shukrani tangu ilipotimia miaka 100 kwa kuanzishwa kwa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Wanajumuiya duniani kote walijitolea sana na kusali sana, lakini wanajumuiya wa Pakistani walipigwa marufuku na serikali na kukatazwa kupamba miji yao kwa kuwasha taa na kupeana tamtamu.
Kwenye jubilii ya miaka 100 nchini nchi gani zilitoa stempa ya kumbukumbu?
Sierra Leone, Guyana, Amerika ya Kusini.
Ni nani aliyetoa mwongozo kuhusu hulka tano njema za msingi?
Hadhrat Khalifatul Masihi wa nne.
Taja hulka tano njema za msingi.
Kuzoea kusema ukweli, kusema maneno mazuri, uvumilivu mwingi, kuona uchungu wa mwingine na kutupilia mbali, azma madhubuti na thabiti.
Hadhrat Khalifatul Masihi wa nne radhiallahu anhu alipata ufunuo gani mwanzoni mwa karne ya pili ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya?
Amani ya Allah iwe juu yenu na rehema ya Allah.
Lini hotuba za Ijumaa za Hadhrat Khalifatul Masihi wa nne radhiallahu anhu zilianza kutangazwa moja kwa moja?
Tarehe 24 Machi 1989 hotuba za Khalifatul Masihi wa nne zilianza kutangazwa moja kwa moja kwa mfumo wa simu, na tarehe 31 Januari 1992 hotuba za Khalifa mtukufu zilianza kutangazwa na kusikilizwa kwa mfumo wa TV satellite ya mawasiliano.
21 Agosti 1992 lilitokea jambo lipi la kihistoria dunia na ambalo lilitimiza bishara za zamani?
Tarehe 21 Agosti 1992 hotuba za Khalifa mtukufu zilianza kusikilizwa na kutazamwa mubashara duniani kote kwa mfumo wa MTA.
Baada ya kupatikana Pakistani, Hadhrat Khalifatul Masihi wa nne radhiallahu anhu alizuru Qadiani lini?
Hadhrat Khalifatul Masihi wa nne alienda Kadiani tarehe 19 Disemba 1991.
Yeni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, ni ishara ya Mola wako. Ima shakur, ima kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote Muumba Bwana, vyasema vyote ni subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya